Fungwa kwa minyororo, Biblia inasema aliikata. Wakajaribu kumfunga kwa pingu mbalimbali, lakini nazo pingu alizikata. Maanake kila kifaa walichokuwa wanatumia ili warao kumdhibiti yule mtu mwenye pepo mchafu haikuwezekana. Ni kwa sababu alikuwa na nguvu kuliko wao. Haleluya! Mguse jirani yako mwambie unasikia? Hizi ni habari ambazo Biblia inatueleza, na haya maelezo yanaonyesha wazi ni kitu ambacho Yesu alikuwa anakifanya na inajidhihirisha ya kwamba kuna jambo liliweza kutokea. Lakini baada ya hayo yote, yule mwenye pepo mchafu alipomuona Yesu kwa mbali, Biblia inasema akamkimbilia, akaenda kusujudu mbele za Yesu. Lakini si kusujudu peke yake, akasema, tuna nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu? Kwa sababu Yesu alikuwa ametamka neno moja kwamba mtoke pepo huyu ndani ya huyu mtu. Haleluya! Kwa nini nimesoma maandiko haya? Ujumbe ambao nataka nikufikishie ewe mkazi wa Nyandura, ewe mkazi wa mji huu wa Muhunga, ya kwamba pepo hana mahali pa kukaa, au shetani hana eneo la kukaa, bali kuna nafasi ambayo anakaa, lakini iko nafasi ambayo Yesu anataka achukue siku hii ya leo. Haleluya! Nikupe utangulizi kidogo ili tuelewane, sitakumalizia muda wako. Tunapozungumza shetani alikuwa ni kiumbe kitakatifu, au kwa lugha nyepesi Biblia inamsifia alikuwa ni malaika mwenye sifa, aliyejawa utukufu mwingi, aliyekuwa ni malaika mkuu. Soma kitabu cha Ezekieli kinaeleza mambo hayo. Lakini mara baada ya kuasi akatupwa, na mahali pake palikuwa ni Jehanamu, ndiko mahara ambako aliandaliwa Ibilisi. Na huyu shetani ana majina mbalimbali anayeweza kuyatumia kila siku inapoitwa sasa. Shetani anaweza kuitwa shetani, shetani huyo huyo anaweza kuitwa Ibilisi, shetani huyo huyo anaweza kuitwa joka la zamani. Yote majina mabovu ni ya kwake, kwa sababu yeye alikwisha kufanya uovu. Na sifa mojawapo ama kitu mojawapo ambacho shetani hana uwezo nacho katika shughuli zake zote, hana uwezo wa kuumba mwili akaja duniani kama Yesu alivyokuja na mwili. Na akitaka kufanya kazi, akitaka kutenda kazi, lazima atafute nafasi kwa mwili wa mwanadamu mmoja aingie kwake, ama atafute kiumbe chochote aingie kwake, ili aweze kufanya mambo yake katika madhihirisho ya muonekano wa mwili. Shetani anaweza kuingia kwa mbwa. Hello? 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 Lakini katika mji wa Gerasi, shetani alikuwa amepata nafasi ndani ya mtu mmoja ambaye Biblia haijamtaja jina lake, imetaja tu ni mtu. Akawa amefanya makao ndani ya yule mtu. Maanake watu walipojitahidi kufanya bidii kwa namna ya kumsaidia au kumnusuru katika yale mateso, hawakuweza. Kwa nini hawakuweza? Kwa sababu iliyokaa ndani yake sio yeye, ila ni roho ya Ibilisi ambayo ilikuwa inamsukuma kufanya yale anayoyatenda. Shetani anapokaa ndani ya mtu anamsukuma kufanya yote ambayo shetani anataka. Na anapoingia ndani ya nafsi ya mtu anabadilisha hata historia yake.
Kuna mambo ambayo tunaweza tukazani ni ya kawaida, lakini sio ya kawaida. Ni kwa sababu shetani amechukua nafasi ndani ya nafsi ya mtu mmoja. Lo, lo, kama unaelewa nipungie mkono namna hii. Kuna watu wanateswa kama mama aliyeshuhudia, maana yake alikuwa pupu, kumbe shetani akiingia ndani ya mtu anaweza kubadilisha akamfanya mtu aonekane ni pupu, lakini sio pupu, ila ni roho chafu ambayo imeingia ndani ya mtu. Anaweza kuingia ndani ya mtu akaonekana ni kichaa, mkasema huyu ni kichaa, lakini sio kichaa, ila ni roho ya shetani ambayo inafanya kazi kupitia mwili wa huyo mtu. Kuna watu tumewachukia, kuna watu mmewatenga, kuna watu ambao umeona hawafai kwenye familia zenu, kuna watu ambao umeona hawastahili kuwa pamoja na ninyi. Ni kwa sababu shetani amechukua nafasi ndani ya maisha yake. Leo, lakini yule mtu mwenye pepo alipomwona Yesu akamkimbilia Yesu akasema, tuna nini nawe mwana wa Mungu aliye hai? Unaweza kujiuliza, huyu ana pepo tena mchafu, kuna uhusiano gani kati ya pepo mchafu na kumwona Yesu na kumkimbilia? Wakati raia na wananchi wa pale wa mji wa Gerasi walipojaribu kumsaidia kwa nguvu zao hawakuweza, lakini Yesu alipoingia akamkimbilia Yesu. Lakini nia yake ni nini? Akasema, yeye Yesu mwana wa Mungu aliye juu, tuna nini na wewe? Ninakuapisha usitutese. Yesu akamuuliza swali moja, unaitwa nani? Akasema, mimi naitwa Legioni kwa kuwa tu wengi. Alo, kumbe pepo anapoingia ndani ya mtu hawezi kuingia moja, anaweza kuingia zaidi ya moja, akatenda mambo tofauti tofauti. Ndio maana kuna baadhi ya mambo kwenye familia watu unaona hawafanikiwi, ni kwa sababu roho ya kipepo imeingia. Kuna watoto hawaonyeki, ni kwa sababu roho ya kipepo imeingia ndani yao. Kuna tabia haziwezi kubadilishwa, ni kwa sababu sio huyo mtoto, ila ni roho chafu iliyoingia ndani yake, inamsukuma kufanya hayo anayoyafanya. Sikiliza nikwambie, yule mwenye pepo alipomkaribia Yesu, Yesu akamwambia mtoke mtu huyu. Kwa ng'ambo kulikuwa nguruwe. Pepo akaona sasa tunaomba tuingie kwa wale nguruwe, akaamuru nendeni. Lakini jioni ya leo Yesu anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu ninayogonga ndani yako, nitaingia, nitakaa pamoja na wewe, nitafanya makao pamoja na wewe. Maanake Yesu anapoingia ndani yako anaondoa roho chafu, anaondoa roho chafu, anaondoa roho chafu, anaingia yeye, anaweka utakatifu. Halo, halo. Kuna watu mmekataliwa kwenu, wanasema sisi hatukutaki. Kuna watu mmetengwa na wazazi wenu, lakini sio kutengwa tu, kuna watu mmekataliwa, mmewakataa ndugu zenu. Kuna watu mmewaficha, mmewaweka mbali, kwamba huyu hatufai kwa sababu tabia zake ni mbaya. Hiyo sio solution, hiyo sio utatuzi wa tatizo, bali tatizo la tatizo hilo utatuzi wake uko siku ya leo. Yesu anasema, ninasimama mlangoni nabisha, mimi nikiingia ndani yako nitakaa pamoja na wewe, nitakula pamoja na wewe. Maanake sura ya utakatifu ya Mungu inaingia ndani yako. Halo. Lakini kitu cha ajabu ambacho ndio kimenisukuma nikusemeshe, kupitia huyu mtu mwenye pepo, Biblia inajaribu kutufungulia kwa sehemu ya kwamba kumbe roho chafu zina sehemu zinakopenda kukaa.
Biblia inasema mtu huyu cha kwanza alikuwa anapenda kuonekana makaburini, lakini ukimkosa makaburini utaenda kumkuta milimani. Lakini sivyo hivyo, alikuwa akijikatakata na mawe. Manake pamoja na hayo yote, roho chafu inapoingia ndani ya mtu inakutesa, haiwezi kukupa furaha siku zote. Siku zote kwako inakuwa ni majonzi, siku zote kwako inakuwa ni kilio, siku zote kwako inakuwa ni mahangaiko. Hello? Najiuliza kwa nini makaburini? Nikapata jambo moja. Hata siku za leo watu wanafanya matambiko maeneo ya makaburi. Mtu alikwisha kukufa, wanasema baba yako alikufa, anataka akasikie sauti yako. Wanakwenda maeneo ya kaburi ili kufanya matambiko, ili wakupatanishe wewe na mzazi wako. Na kuambia ndugu yangu, unakwenda kujiungamanisha na roho za kipepo zitakazokutesa kwenye maisha yako, zitakazokuhangaisha kwenye biashara yako, zitakazokupeleka sehemu ambazo hata wewe hukuzitaka. Haleluya. Pepo anapoingia na kukutawala hawezi kukufanya utende yale unayoyataka wewe, bali pepo anakusukuma ufanye yale pepo anayoyataka. Swali la pili nikajiuliza, kwa nini ni milimani? Wewe tafuta milima tu ya Muhunga hapa, mikubwa mikubwa, ulizia. Sijauliza, lakini wewe ukiulizia utapata habari. Utasikia ule mlima una mambo fulani. Hayo mambo sio mengine bali ni roho chafu ambazo zinatengenezwa katika maeneo ya miinuko ili kuonyesha utawala wake katikati ya mji. Haleluya! Ili uweze kuokoka au uweze kujiokoa na hizo roho chafu, iwe kwenye familia, iwe kwenye afya, iwe kwenye kazi, iwe kwenye biashara, popote pale, jambo moja la usalama wako ni kumruhusu Yesu Kristo aingie ndani ya maisha yako. Maana Yesu yeye hutengeneza jawabu jipya ambalo jawabu hilo kwa wanadamu haliwezi kupatikana. Haleluya! Haleluya! Yawezekana nyumbani kwako wako ambao wanateswa na nguvu za giza, hata wewe mwenyewe ni shahidi, unawakataa, unasema hawa ni wechaa, lakini nakwambia yuko mwanaume Yesu leo, na tunakwenda kumwita Yesu siku ya leo ili arejeshe uzima ndani yako na uzima kwenye familia yako. Halo, naomba usimame. Sogea, pengine namalizia hapa. Sogea mbele hapa. Sogea mbele hapa. Ndipo na dhambi, ndipo mahali ambapo pepo anakaa ndani yake. Roho chafu haiwezi kukaa mahali patakatifu, inatafuta mahali ambapo hapajafaa ili aweze kukaa ndani yako. Na kama jana tulivyozungumza, kama unakumbuka, tulizungumza kwa habari ya hatima. Watu wamebadilisha hatima zao, waliuza hatima zao, wakatengeneza malango ambayo shetani anaweza akaingia ndani ya mtu na kuleta mateso. Kwenye familia zenu kuna watu ni vichaa, walizaliwa wazima, walizaliwa na afya njema, walikuwa na nguvu zao, lakini leo wamekuwa ni vichaa. Ule ukichaa sio kwamba ni wao, bali ni roho ambayo iliingia ndani yao ikawafanye wawe vichaa. Kuna watu hawawezi kuendelea, kuna watu ni walevi, mpaka mtaani anasema ukoo ule wa walevi. Wewe ni shahidi. Sio kwamba wao wanataka kudumu katika ulevi, bali ni roho chafu ya adui ambayo imeingia inajidhihirisha kwa namna ya ulevi. Kuna watu ni makahaba, wametoka hapa wamekuwa ni wema, wamekuwa ni wazuri, wamekuwa ni mabinti wazuri. Walipotoka mji huu wakaenda kuingia miji mingine, wakawa ni makahaba. Hawasauliki, sio wao, ni roho chafu ambayo adui ameingiza ndani yao. Kuna watu wanajitahidi kufanya kila namna wajiachishe kwenye tabia mbaya, hawawezi, sio wao, ni roho. Yawezekana hata wewe kuna mambo unajaribu kujishughulisha ili utokane nayo, haiwezekani peke yako, ila anayeweza kukupa usalama katika hayo mambo unayoshindwa ni Yesu peke yake.
Lo, mkutano mzima tunyoshe mikono juu namna hii. Sema Yesu. Yesu. Nimekuja mbele zako. Nimekuja mbele zako. Nimesikia neno lako ya kwamba wewe ulifungua yule mtu wa Wagerasi, ukaondoa roho chafu ndani yake.
Nimesikia neno lako ya kwamba wewe ulifungua yule mtu wa Gerasi, ukaondoa
Lakini leo nimekuja mimi kwa nafsi yangu, kwa nafasi yangu, kila roho chafu iliyokamata maisha yangu, iliyokamata familia yangu, iliyokamata uzao wangu, iliyokamata biashara yangu, iliyokamata afya yangu, ninaikataa, ninaikataa, ninaikataa kwa jina la Yesu. Kila roho zilizofungamanishwa, roho chafu iliyofungamanishwa na maisha yangu, naikataa, naikataa. Kila kilichoibiwa, kila kilichoibiwa kwenye maisha yangu, iwe akili, iwe akili iliyoibiwa, ninaita tena, njoo, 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 nafsi, nafsi zilizoibiwa kwenye familia yangu, ninaita njoo, njoo, nafsi zilizofungwa kwenye makaburi, ninaita njoo, njoo, nafsi zilizofungwa kwenye milima, ninaita njoo, njoo, njoo. Na kukataa shetani na mambo yako, na kukataa shetani na mambo yako katika jina la Yesu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, nafuta kila uhalali anao shetani